Unakuwa toka unanyonyeshwa, toka unakuwa unasimuliwa na wazazi, unaenda hospitali, unaumwa, ulienda kanisa fulani, yatatoa historia yote ndani ya mwili wa nabii huyu, yale mapepo aliyoyachukua kule, ambao nimekuambia ni mapepo makuu. Kumbuka mapepo yaliyoko ndani yako yanayokutesa ni mapepo yako chini ya mapepo ambayo yako ndani ya nabii mkuu.
Na lakini katika ulimwengu wa roho, huyu binti akili yake ina uwezo wa kufanya kazi, biashara, ana nyota ya biashara inayofanikiwa kabisa.
Yale mapepo sio kwamba yameondoka, hayaondoki, yanatii nguvu, yananyamaza, yanakaa ndani. Kwa sababu haya mapepo yaliyoko ndo kazi yake, yanatiisha yale mapepo makuu kwenye mkataba, yananyamaza. Yakisha nyamaza yale mapepo makuu, yale mapepo madogo yanakaa na wewe ndani miaka nenda rudi, kwa sababu hapo sasa yameshakuinda, yamekupeleka kwenye hilo kanisa, umeshaamini kila kitu kwenye maisha yako, na yenyewe hayatakusumbua. Utaanza kuishi maisha ya raha, utaanza kuishi maisha ya raha, na kuna wakati yanakuchezea mchezo. Mpenzi mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo lipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Katika siku ya leo Mungu ametupa tena neema ya kuweza kukutana, kusema pamoja katika ujumbe wa nyakati za mwisho. Kumbuka katika chaneli hii ni Mungu amenipa neema nikuletee ujumbe wa nyakati za mwisho. Katika nyakati zonazo injili za uongo zimetapakaa, mafundisho mengi ya uongo yametapakaa, lakini neema ya Kristo ametujalia katika chaneli hii kujifunza na kuweza kuelimika, tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Basi moja kwa moja, kumbuka mtazamaji wangu, kuna namba zinapita hapo chini. Hizi ni namba ni muhimu sana kwako. Ninatamani uendelee kuchangia huduma hii. Tuna mpango mkubwa wa kukuletea mafundisho na vipindi mbalimbali vya masomo, vipindi mbalimbali vya maswali na majibu. Ninajua kwamba kuna maswali na majibu kwako. Unatamani kuniuliza rafiki yangu, unatamani nijibu rafiki yangu, unatamani face to face hivi, unataka utume swali lako na mimi nijibu papo kwa papo. Kwa hiyo natamani sana wakati ufike ili mioyo ya watu duniani niweze kuijibu na kuikonga kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Biblia sio ngumu kama watu wanavyochukulia. Biblia sio ngumu, isipokuwa tu watu hawataki kuongozwa na Biblia, ila wao wanataka kuiongoza Biblia. Na ndio maana kuna changamoto hapo, watu wanachanganyikiwa. Na wengine wanasema unabii ni mgumu. Pamoja na hiyo bado nasema kwamba unabii ni mwepesi sana, isipokuwa zimetumika lugha za kibiblia, mafumbo katika unabii. Na unabii ni mwepesi sana utakapokuwa tu umejua funguo zake. Unabii ili uelewe lazima ujue funguo za kuweza kutafsiri. Maanake Biblia inajitafsiri yenyewe, lakini imekupa funguo za kinabii kuweza kujua maana ya kila kitu kinachozungumzwa. Ukishaelewa funguo umeweza kuielewa Biblia na unabii umeshauelewa. Kwa hiyo natamani niseme tu kwamba natamani sana kufanya vipindi ambavyo vitaruka katika TV online ambayo tutaifanya inaruka masaa 24. 24 itakuwa inaendesha vipindi 24. Ukiingia utakuta niko online. Ukiingia utakuta vipindi vinaendelea, maswali na majibu mbalimbali. Na Mungu atakubariki na kukusaidia. Basi funika macho yako tupate kuomba. Baba, asante kwa neema yako, mtakatifu wetu na Mungu wetu na Baba yetu, ambaye umetupa neema tena katika siku ya leo ya kulisema neno lako. Mimi na msikilizaji wangu tufundishe tupate kukuelewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo ninatamani kujibu maswali, baadhi ya maswali kadha ambayo yamekuwa yakiulizwa sana kwangu, na watu wengi wanapiga simu. Sasa moja ya maswali yamekuwa yakijikita katika upande kwamba mtumishi, unashambulia watumishi. Wewe kila mtu anayeinuka unasema kwamba hajaitwa na Bwana. Wewe unajihesabia haki. Ina maana wewe ndio mtumishi kuliko wote? Haya ni maswali ya watu wengi, na ina maana hata wewe mwenyewe umeweza kuingiwa na hili swali, japokuwa unanifuatilia. Lakini pia watu wanasema, mtumishi, Ina maana hakuna mtu ambaye anamjua Bwana, anaijua kweli? Wote ni wabaya, wote ni manabii wa uongo, wote ni watumishi wa uongo. Ni kweli? Haya ni maswali ya watu wengi sana, lakini nitaenda moja kwa moja juu ya kufafanua habari ya watumishi wa Mungu ninaosema sie ama ndiye. Sasa sikiliza, Biblia ni jibu la kila mtu. Biblia ni jibu la kila mtu anayemwamini Kristo. Kristo alitupa majibu yote ya kupimana sisi kwa sisi kwa njia ya Biblia. Kwa hiyo unapoona ya kwamba ninasimama na kumzungumzia nabii fulani ya kwamba huyu yuko kinyume, sikiliza, haina maana kwamba ninazungumza kupitia matakwa yangu ama hisia zangu. Lazima uelewe. Wengi wanadhani kwamba ninapokuwa nikisimama nikileta mtu hapa, wanadhani kwamba nimeinuka na kusema kwa matakwa au hila ama kwa tamaa ama kwa chuki. Na hizi ndio za tafsiri za watu wengi waliojawa na fikra za kibinadamu. Ngoja niseme kitu kimoja. Katika ulimwengu huu tulionao, ni ulimwengu uliojaa maigizo. Ulimwengu uliojaa maigizo. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa nini nasema umejaa maigizo? Ni kwa sababu Shetani amejaribu kuigiza kama Mungu alivyo, na anafanya miujiza inayofanana kama ya Mungu. Ndio maana anasema katika Mathayo 24 mstari wa 11, anasema hivi, naye atafanya ishara kubwa na maajabu. Anasema apate kuwadanganya wengi, yamkini hata waliowateule. Kwa hiyo hii ni pointi ya kuelewa kwamba si kila mtu anayetenda miujiza ni nabii. Sasa sikiliza, si kila mtu anayesema mimi ni mchungaji ukasema huyu ni mchungaji ametumwa na Bwana. Si kila mtu anayesema mimi ni mwinjilisti ukaamini ni mwinjilisti kweli kweli. Sio kila mtu anayeimba nyimbo za Injili, anayesema Yesu ni Bwana, anapiga na mziki, analuka, anasherekea, anasifu, ukaamini ni mwimbaji ametumwa na Bwana. Kwa maana shetani muda huu atafanya maigizo ya kutosha kwa watu. Sasa hatuwezi kuwatambua watumishi wa uongo kwa njia ya matakwa yetu ama akili tulizonazo za kibinadamu. Hakuna hata mmoja atakayeweza kumjua mtumishi wa Mungu wa kweli ama wa uongo isipokuwa Biblia peke yake inayo majibu. Kwa Biblia ni kipimo tosha cha mtumishi yoyote, na Biblia haina kipimo kama cha mwanadamu. Wengi sasa wanakuja wanasema hivi, mtumishi, unawezaje kumzungumzia Mwamposa ya kwamba sio nabii, sio mtume wa Bwana? Wengi wanasema hivyo. Wanasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu Mwamposa ni maarufu Tanzania. Mwamposa ni mtu ambaye wengi wanaenda pale wanatoa shuhuda wamepona. Kwa sababu Mwamposa anasema mbele ya Tanzania na watu wengi wanamsikiliza. Labda kwa sababu Mwamposa ni mtu ambaye ana watu wengi Tanzania na duniani. Na inawezekana sababu nyingine ni kwamba kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anasaidia watu wengi na wengi wanamfuata pale. Kwa hiyo unapoinuka mtu mmoja unasema huyu katika Biblia hayuko sawa sawa, watu wanasema hapana, inawezekanaje wewe useme hayuko sawa sawa wakati huyu mtu amekuwa ni mtu wa kufuatwa na watu wengi, amekuwa ni mtu wa kusaidia watu wengi wenye shida, amekuwa ni mtu wa kuombea watu wanapona, amekuwa ni mtu ambaye anasaidia watu wengi katika matatizo ya kiroho na watu wanasaidika. Sikiliza nikwambie, Hizo fata na hayo majibu, nataka nikwambie hayo siyo majibu ya Biblia, na hivyo sio vipimo vya Biblia. Biblia haimtazami mtu kwa sababu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anatenda miujiza. Biblia haitazami kwa jicho hilo. Sikiliza, Biblia haitazami kwamba huyu anafatwa na maelfu ya watu wengi duniani eti kwamba huyu atakuwa ni mtumishi wa Bwana. Biblia haina kipimo hicho. Sikiliza, Biblia haihusiani kabisa na muda mrefu wa mtumishi yeyote kuwepo muda mrefu kwenye swala la huduma za kiroho, ukazani kwamba hicho ndo kipimo kikubwa cha kwamba huyu anatumiwa na Mungu ama amemtumikia Mungu sana. Kwa hiyo hicho sio kipimo kwenye Biblia cha kutambua huyu ni mtumishi wa Bwana. Sikia, labda kwamba huyu mbona anatenda miujiza, akitamka jambo kwa jina la Yesu watu wanapona. Bado nataka nikwambie, Biblia hicho sio kipimo kuhusiana na kutamka na miujiza ikatokea. Hicho sio kipimo cha Biblia. Sikiliza vizuri. Lakini pia Biblia haihusiani kabisa na mtu kuwa na baraka, yani magari, umaarufu wa utumishi huo, yani kuwa ni mtu ambaye anagawa pesa kama tunavyoona jinsi kwa nabii mkuu pale anavyogawa hela mtaani, na watu wanapoona vitu kama hivi, na ndipo sasa ukiinuka ukaanza kuzungumza habari ya kuhusiana nabii mkuu, sio nabii ambaye ametoka kwa Bwana. Sasa hapo ndipo watu utakuta unasema, wanakushambulia. Imekuwaje unashambulia watumishi wa Bwana? Imekuwaje unawasema watumishi wa Bwana, wapakwa mafuta wa Bwana? Swali ambalo unatakiwa kulijenga, usije kuniataki, na mimi nataka nikufundishe ili kusudi upate kuelewa. Usiniataki mimi. Mtu anayetaka kukua kiroho hawezi kuona jambo akaliangalia la kiroho linampa challenge, asiende kwenye Biblia kujilizisha. Unapoona kuna challenge, mtu anakuletea jambo liko kinyume, nenda kaichunguze Biblia, kwa sababu hivi Biblia haijanyamaza chochote kinachofanyika katika maisha ya kiroho. Kaulize, hivi kweli huyu nabii anavyosemekana sio nabii wa Bwana? Ni kweli? Usianze kushambuliana na mtu ambaye anakueleza huyu sio nabii kwa mujibu wa Biblia. Chukua na wewe hiyo Biblia kanunue. Kama uko Tanzania, nenda Kariakoo kanunue Biblia. Au kama una hela ya kununua Biblia, unajua kusoma, ingia ndani ya neno la Bwana, uliza Biblia inasema nini juu ya kuwajua watumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo wewe, kwa sababu ya ufahamu wako wa kibinadamu, unaona kwamba mtumishi wa Bwana ni yule ambaye ana pesa nyingi, anasaidia watu, anagawa pesa kama nabii mkuu. Watu wanaona kwamba kwa sababu nabii mkuu anagawa pesa, na ndio maana wanaamini kwamba hata Biblia inaweza ikamkria ikamweka kwenye mfumo kwamba ni nabii wa kweli, kwamba kupitia hicho kipimo cha kugawa pesa, cha kusaidia, hata Biblia itakitazama hivyo. Sikiliza nikwambie, hicho kipimo unakitazama wewe mwanadamu, akili zako zilipokomea, lakini Mungu, fedha na dhahabu ni za kwake. Hicho sio kipimo kwa Bwana. Kubarikiwa kwa mtu, kuwa na mali mtu, hicho sio kipimo kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo naomba niwajibu maswali hayo leo. Nimeamua tu kujibu hivyo ili mnielewe fafanuzi, muelewe. Siwezi kukurupuka mimi, si kurupuki kujibu mtu ama kusema juu kwamba huyu sio. Na kazi inayofanya ni ya kukufanya wewe utoke usingizini, maana tuko kwenye nyakati za mwisho, usije ukatekwa. Sikiliza nimalizie. Kuko hivi, watu wanapoona sasa huyu mbona amekusanya watu wengi na anasema kabisa alitokewa na Mungu. Kwa mfano kama unapomwangalia huyu nabii mkuu, clip moja alikuwa anahojiwa na Millard Ayo, anasema physically nilitokewa na Yesu kabisa. Alafu ukimwangalia, unajua hata kwa akili za kula ugali yule anayesema, unajua muongo, ngoja nikwambie kitu kimoja, muongo ana tabia akiwa anaongea, we concentrate kwenye macho yake, utaona kama alikuwa amekaa ametulia hivyo anaongea, kabla hajaanza kusema uongo, Atabadilisha hata kukaa kwake ili kubadilisha pose usimwelewe. Unajua, angalia sana anavyojibu pale anavyoelezea nabii mkuu alipotaka kusema sasa, unajua nilikutana na akajisete nilikutana na Yesu physically. Hata Millard Ayo nadhani kwamba alitazama akaona, mzee vipi, mbona anataka kuniingiza choo cha kike huyu? Nadhani kwa sababu Millard Ayo aliweza ni mtu mwenye hekima na akili, amefanya interview na watu wengi, akasema ngoja nitulize nimalize interview yangu. Umeelewa? Kwa hiyo alikutana na Mungu physically hivi. Biblia inasemaje juu ya kukutana na Mungu? Hakuna aliyewahi kumwona Mungu akabaki kuwa mzima. Hakuna. Hakuna aliyewahi kumwona Mungu hivi live akabaki kuwa mzima. Wakati Musa alipomtaka Mungu, sasa nakupa habari za ujumbe, unapopewa ujumbe uelewe. Huyu nabii mkuu, yani utagundua tu pale anasema uongo ya kwamba alikutana na Yesu. Yesu ni Mungu. Anasema nilikutana na Yesu physically. Alikutana naye wapi? Alielezea, angalia hiyo interview.
2003 nadhani kama sikosei, Yesu Kristo alinitokea mwenyewe kabisa hivi physically, hivi physically.
Sasa sio kila kitu tunakubali kwamba mtumishi unashambulia, mtumishi unapotosha, mtumishi unawachafua watumishi wa Mungu. Na ndio maana nasubiria mtu anipeleke mahakamani. Nasubiria mtu aende akanisimamishe mahakamani. Wapi ambapo mimi nimemchafua mtumishi wa Bwana? Wakati wao ndo wanadanganya watu, na mimi nimesimama kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Mimi nasema wasipotoshe, maana Biblia inasema kukemea na kuonya na kuambia watu wasidanganyike ni kazi ya mhubiri. Nisipofanya hivyo nitadaiwa mahakamani, nitadaiwa hukumuni siku ya mwisho. Sasa huyu anaposema alikutana na Mungu, nabii mkuu alikutana na Mungu tena physically, manake ni ana kwa ana, kama tunavyoonana na mimi na ndugu yako, tunakutana tunashikana mkono. Sasa nataka nikurudishe nyuma. Mwanzo wakati Biblia alipoumbwa Adamu, walikuwa wanatembeleana. Mungu alikuwa akishuka kila siku jioni ilipofika, Mungu anashuka anamtembelea Adamu, wanaongea physically kama wanavyotumia lile neno physically. Wasomi ndio mtajua huko, wengine hatukusoma kabisa. Ni neema ya Kristo kutujalia, hatujaenda hata shuleni physically, lakini naamini neno la ana kwa ana. Haleluya! Sikiliza, elewa. Kwa hiyo walikuwa wanakutana ana kwa ana. Sasa dhambi ndipo ikawatenganisha. Ukisoma katika Isaya 59, maandiko matakatifu yanasema dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu, wala msiweze kumuona, na wala maombi yenu hataki kujibu. Unaona hapo? Kumbe kilichofanya mwanadamu na Mungu wasionane ana kwa ana ni nini? Dhambi. Na katika dunia hii bado hatujawa na utakatifu wa kukutana na Mungu physically, yani ana kwa ana. Bado tuna dhambi ya asili, bado kuna wigo, bado kuna wigo. Na ndio maana nasema siku ya mwisho ambapo kila mtu atamuona Mungu ana kwa ana. Na andiko linasema wale watu ambao watakuwa na dhambi, wale watu ambao watakuwa na dhambi hawataweza kuutazama uso wa Bwana. Macho yao yatakuwa kama yanachomwa. Sasa tunamuona Mungu katika njia gani? Tunamuona Mungu kwa njia ya maono, tukiwa kwa njozi, tukiwa kwa njia nyingine, katika ulimwengu wa roho, sio ana kwa ana. Mungu anatujia kupitia maumbo ya binadamu. Mungu hajitokezi aje tu automatically ana kwa ana, onana wewe unakufa. Hapa duniani akimtokea mwanadamu, amtokee mchungaji, amtokee nabii yoyote, akimtokea, hata kama anaomba moto unashuka juu, anakufa. Musa, piga mahesabu, nakupa mifano iliyo hai. Tatizo ni moja, ubongo wako umeukatazia yale mafundisho uliyomezeshwa.
Unapotaka kujifunza, uruhusu ubongo wako uwe mweupe. Mruhusu Mungu akufundishe. Usizibe ubongo wako kwa mafundisho. Mungu alikuwa anafanya miujiza na Musa. Miujiza. Mungu akaamua, Musa akamwambia, sasa nataka nikuone Mungu. Kuna mtu ambaye alikuwa ametenda makubwa kama Musa duniani. Sasa Musa anamwambia nataka nikuone Mungu leo, nikujue. Nimezoea kuongea na wewe ana kwa ana. Mungu akamwambia, we kijana we, unataka kuona na mimi? Mimi hakuna mtu ambaye anaweza akaniona duniani hii. Hakuna. Sasa angalia majibishano. Mungu anamwambia, Musa anamwambia, mimi nataka nikuone, nimechoka kukusikiliza tu na niambia nenda kawaambie, nenda kawaambie. Sauti tunaisikia, sauti, nenda kawaambie, nenda kawaambie. Musa amechoka. Anataka kumuona Mungu. Angalia jibu la Mungu. Mungu anamwambia, sikiliza kijana, ukiniona mimi unakufa. Na yeyote atakayeniona mimi akiwa duniani hapa atakufa. Mungu alisema kwa Musa. Sasa kwa neema ya upendo wa Mungu kwa Musa akamwambia hivi, hautaweza kuniona sura yangu. Ukiona uso wangu mimi unakufa. Mungu akamwambia Musa kwenye mlima ule ambao alienda kumpatia amri, amepanda kule mlimani. Musa akamsubiri, Mungu akasubiria Musa amejisahau, ameangalia kama huku kisogo chake kilikuwa kimetazama hivi. Ndipo Mungu akapita kwenye pango, kwenye pango akapita. Alafu sasa akamwambia Musa, sasa geuka unione. Na muda huo anamwambia geuka unione, amepita Mungu tayari, uso wake umepita, anaonekana kisogo Mungu, kichwa kisogo cha Mungu. Ndio Biblia inavyozungumza. Hakuona uso, anaona kisogo kinaishiria. Maana yake hapo hajamuona hata Mungu, ameona kisogo cha Mungu. Unajua mtu ni huku, mtu ni sura. Hakuiona sura ya Mungu. Huyo ni Musa, sio nabii mkuu wa hapa wa juzi kati hapo nayezungumza. Sasa tunapokuja kwenye maandiko, tunapochunguza huyu nabii tunampimaje? Anazungumza, utasikiliza stori zote, ukigundua kuna moja ujue huyo nabii wa Bwana anaongea 100% ukweli. Hakuna hata neno moja litamponyoka. Oh, limeniponyoka hili. Hakuna hili. Sikia. Anasema nimeonana na Mungu physically. Ana kwa ana alinitokea Mungu ambaye ni Yesu. Nilionana naye Yesu physically. Yesu ni Mungu, ama uelewe ni Yesu ni Mungu? Kwa hiyo huyu mzee ni muongo balaa. Tena ni muongo kweli kweli. Maana neno linasema amuonaye Bwana anakufa. Adamu toka dhambi katika Agano la Kale. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza mle. Unajua kilichowafukuza, kilichoondosha ni nini? Ni dhambi. Ulikuwa unaonana na Mungu. Na ngoja nikwambie, imekwenda imekwenda wakina Ibrahim. Mungu anashuka kwenye familia ya pale kwa Lutu, kwa Lutu si kwa wapi. Angalia hiyo historia, malaika wenyewe wanakuja katika maumbile ya kibinadamu. Maana hata utukufu wa malaika wenyewe kwenye ulimwengu tulionao, utukufu wa malaika wenyewe dunia leo, mtu anamwambia, mtu anakuja kuwadanganya. Tuliona kwenye mitandao ya kijamii kumefumuka tukio eti kwamba malaika anaswa kanisani, apigwa picha. Jamani, watu wanadanganya watu na watu wakaamini malaika amenaswa, amepigwa picha, picha ya malaika hii hapa, ametembelea kwenye kanisa. Sikiliza mbwembwe za shetani, wajinga ndio walio wao. Nataka nikwambie, malaika ni mjumbe wa Bwana, na mjumbe, malaika ni mjumbe wa Bwana, anatoka kwa Mungu. Malaika ni roho. Malaika sio binadamu. Malaika ni mjumbe wa Bwana, ni roho. Na shetani ni roho. Isipokuwa ukienda katika yale makao, yeye shetani kwa sababu ni mwasi, unamuona. Na kuna gharama ya kuona shetani.
Gharama ya kuonana na shetani lazima umejizatiti, umejisacrifice. Sisi tuliopitia maisha hayo na kueleza kuna gharama ya kufika kwenye viwango hivyo vya kukutana na physically na shetani. Ni rahisi sana kukutana na shetani physically kama wanavyosema wasomi wa leo. Ni rahisi mno, lakini sio rahisi kukutana na mjumbe wa Bwana physically. Watu wanakutana na mapepo wanadhani wamekutana na Bwana. Watu wanatoa shuhuda za uongo kwa sababu wanasema wamekutana na Bwana. Watu wanakutana na mashetani yaliyovaa maumbo tokana na saikolojia ilivyojengwa kwamba malaika amevaa kanzu ndefu. Kwani kanzu hapa hata Kariakoo zipo? Kila mtu anaweza kanunua kanzu 10,000 akavaa. Ndio ubongo ulivyojengwa. Watu wanajua malaika lazima awe mweupe kama mzungu. Unadhania malaika lazima awe mzungu? Watu waliochora zile picha za kukuletea picha ya kukutengenezea mazingira, huyu ni malaika. Unajua alikuwaje? Waliochora ni wazungu, wasingeweza kuchora kwa umbo la Waafrika. Kwa hiyo sio kwamba malaika lazima awe mweupe, lazima awe mzungu, lazima awe na nywele ndefu. Hapana. Sasa watu wanakutana na mapepo, watu wanakutana na waigizaji wa filamu waliojaza kwenye ubongo wao, wanadhania kwamba huyu ndio Yesu. Na nikwambie, ile picha ya Yesu ile ndio inatumika sana na shetani, watu kuwaingia. Yesu amenitokea kabisa. Kumbe ni lile picha limekujaza, na wazungu wametengeneza zile picha za malaika, za watu wanaonekana wazungu wanapana mabawa na nini. Ndivyo hivyo walivyoaminishwa watu. Kwa hiyo akiona kwenye njozi shetani linakuja kihivyo, linamwambia nenda kawaambia kanisani wote hivi, mimi ni malaika nimekutokea. Anasema tuliambiwa malaika ana mabawa, ana mabawa. Alafu ana kanzu ndefu, ana kanzu ndefu. Alafu ni mzungu, ni mweupe mweupe, Alafu nywele ndefu, si tunaonaga hivyo? Basi ni huyu huyu kabisa. Unaona hiyo saikolojia ya shetani. Sasa atakuinukia asubuhi, atakwambia oh, roho alinitokea, Bwana nilimuona, Yesu nilimuona. Kwa hiyo tusitoke, tusiingie kuanza kudanganywa na kuingia kwenye udanganyifu wa nyakati za mwisho. Tulisome neno na tulielewe. Leo hii kuna watu wametumiwa na shetani sana kuwadanganya watu kuhusu miujiza ya Mwamposa pale na miujiza ya manabii wengine inayofanyika. Hicho sio kigezo. Shetani anao uwezo wa kutengeneza muujiza. Na ngoja nikupe siri moja hii hapa fupi. Nimekwambia shetani ni wa miaka mingi kabla hajazaliwa bibi yako, hajazaliwa babu yako, baba yako na mama yako, hajazaliwa yeye, haikuwepo. Sasa sikiliza, wewe umezaliwa, wewe unajua historia ya bibi yako na baba yako na babu yako na wengine, unawajua? Haujui. Lakini shetani anawajua wote, orodha yote, walikufa kufa vipi, ulipatikana patikana vipi, mababu zako wako wapi, anajua historia zote, hata structure zile unajua vyote, walikuwa wanakaa vipi, walikuwa na tabasamu gani mababu zako, anajua zile tabia za mababu zako kwenye mkondo wote wa ukoo, anajua. Sasa sikiliza, na ndio maana ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani anajua, ana uwezo wa kutengeneza muujiza. Sikia, muujiza unaofanyika, anakuja kutengeneza muujiza. Hebu ngoja nikupe siri moja hii hapa, huwaga nawaambia watu waelewe. Moja ya shetani kinachofanyika, nitamalizia katika hili neno, siku nyingine nitaendelea. Kuna yafanyika jambo hili hapa. Wewe uko kanisani kabisa, katika kanisa la Bwana, Mungu wa kweli hawezi kukutokea, hawezi kukuweka kwenye njia nzuri. Mungu anataka kutengeneze, japokuwa utakawia, utakuwa kwenye mapito, utakuwa kwenye kilio, utakuwa kwenye mateso. Lakini Mungu wa kweli ana tabia moja, anaweza akakuacha miaka 20 kama hujakubali kwenye njia zake kutembea, atakuacha usote mpaka akufundishe, mpaka uelewe. Hatakupa muujiza unaotaka, hatakujibu mpaka aone lengo lake litimie kwenye maisha yako, ndio anakutendea muujiza. Sasa kwa sababu sisi wanadamu Tunapoona tunaona kwamba ina maana hili kanisa huenda hasio la Mungu wa kweli. Sasa unakuta umekaa kwenye makanisa hayo ya kiroho, umezunguka makanisa yote mazuri yanayomjua Mungu, Mungu hajakujibu, lakini Mungu anatazama moyo wako, na huenda Mungu hajakujibu maombi yako kutokana kwamba anajua kabisa nikikupa gari wewe kesho ndio utakufa. Kwa sababu hiyo gari nikishakupa tayari hapo utaenda hapo utavimba, unaweka. Yaani wewe ukishapewa gari nakwambia hapo unavimba, unapita mtaa mzima. Kagari kenyewe ka special kale ka milioni 3. Mtaa mzima. Mungu anaangalia kabisa, anajua moyo wako. Huyu gari tu itamuua. Ukimwi utamuua tu. Utamuua. Yaani kichwani mwako wewe unaomba Bwana nipe gari, Bwana nipe gari. Kichwani mwako anaona kabisa kwamba Mungu anaona. Huku kichwani mwako unasema nikipita pale kwa Jessica pale, nikipita kwa Jessica watanikoma. Napita naendesha. Nipe gari. Sasa Mungu unafikiri asikilize ile sauti, anaangalia nia yako ya ndani. Hakupi gari kwa sababu unajua utaenda kuwatesa wale wa mtaani kwenu. Kwa hiyo anasubiria mpaka ile roho iondoke ndipo sasa atakupatia gari. Sasa ule muda wa kusema kwamba kusubiria mpaka iondoke, wewe unakume hama, umeona kwamba Mungu hapa hayupo. Sasa sikiliza shetani alivyo. Kwa hiyo kuna manabii ambao wanakwenda kule, wanaingia mikataba na mashetani. Wanapoingia mikataba na mashetani kule, wanapewa majini, mapepo makubwa. Yale mapepo kunakuwa na mikataba kwamba ina maana kama wewe hapo unakwenda, unafika kule unaambiwa sasa, kwa mfano kama kule Freemason, unafika pale, nataka niwe mchungaji au nataka niwe nabii duniani, unatakiwa usimame wapi? Nitakuwa Tanzania. Okay, sawa. Sasa tunakukabidhi mkataba huu hapo. Mkataba unapewa. Kwa hiyo unapopewa mkataba, unapewa na jini, majini au matano makuu, mapepo makuu katikati ya mapepo. Nikisema mapepo makuu yako juu ya mapepo wengine. Sasa kumbuka na wewe yaliyokufunga hayo matatizo unayoyapitia ndio yamehusika, ni mapepo. Labda ni mapepo madogo madogo ambayo yanakutesa wewe kwenye maisha yako, ndio maana ufanikiwi. Unaomba haujibiwi kwa sababu bado una vifungo vimekuingia, vifungo vya magonjwa, vifungo vya kukosa watoto, na ndio vinavyokutesa, vipepo vimekutesa, vimekufunga. Sasa siku unaondoka, yule nabii kwa sababu ameshachukua mkataba kule, anakwenda anasimikwa kama Dar es Salaam hapo Ubungo au Kawe pale, ana mkataba wa kuzimu, ambapo mkataba wake na amepewa mapepo makuu ya kutiisha wapepo wengine. Hiyo ndio akili ya kueleza. Sasa wewe utakapokuwa siku hiyo ametokea jirani yako, ametoka huko, atakwambia unajua kule kuna nabii yani akiombea, kuna mafuta yanauzwa. Ukienda kule kwa Mamposa, ukienda kule kwa nabii fulani fulani, ukienda kule kwa Nabushili, ukienda kule kwa nabii fulani fulani, yani yule ukibeba hata mafuta yake, ukiogea mara moja, ukijimwagia mara moja, umepona. Majibu yako nataka nikwambie, hilo kanisa lililopo ndio maana umeomba muda mrefu. Na wewe kwa sababu ni kweli umeomba muda mrefu, utanyanyuka kuondoka. Utasema kesho twende Jumapili, utaenda. Ukifika pale, wakati huyu mtu alikuja kukushuhudia ametumiwa na mapepo yanataka kutengeneza muujiza hapo katikati ya halaiki ya watu. Sasa wakati mnaanza safari asubuhi kuanza kuondoka, kumbuka yanayokutesa humu ndani ni mapepo. Sasa mnafika pale kwenye ile ibada, mfano mnaweza mkakuta watu, huyo nabii ambaye mmeenda kumfuata yupo kabisa, anaendelea na maombi. Situation inakuwa kama hivi, anaweza akafika kama hapo dakika mbili, yule nabii anaweza akawa kama hali kama hayuko sawa sawa. Ina maana yale mapepo ambayo yamekutesa muda mrefu, yaliyosababisha Mungu asikujibu, vifungo ambavyo vimekufungwa vimeletwa na shetani, ni nguvu ya giza ambavyo hutaki kuviachilia. Sasa yale mapepo yaliyoko ndani yako yanakutesa, yatakimbilia moja kwa moja kabla hujafika pale mchungaji yule au nabii yule anapokuita madhabahuni, we mama njoo,
Hapana, hapana.
Hebu panda hapa juu. Hebu wageukie watu. Jamani, naona anatabasamu kabisa.
Bwana amenionyesha, njoo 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 njoo, mama amenionyesha. Na utasema nimeonwa kabisa, na ni kweli, ni kweli kabisa kama umeonwa.
Nimeona kabisa ndio shida yangu imeisha leo. Na umeshuhudiwa jana huyu ni muonaji huyu baba.
Mimi ndo nikaamini.
Ulipoamini?
Ndo nikaamini, nikaendelea kufuatilia zaidi. Nilivyoendelea nikasema sasa napata wapi namba na vitu vingine kadhaa. Nikaingia katika Google, nikasearch hii channel, ikaniletea kila kitu, application yote.
Hey, ni muonaji huyo nabii balaa. Sasa utafika hapo. Ukishafika hapo, amenionaonaje? Ambia mama, nimeshuhudia na matatizo.
Leo hii nataka nikutoe kwenye vifungo, maana naona kama mmefungwa minyororo. Nikikuangalia hapa naona mmefungwa minyororo kwenye mikono na miguu.
Sio kwamba ameshuhudiwa, no. Sikiliza kinachokuwa. Yale mapepo yaliyoko ndani yako yaliyokutesa yameshatoka ndani kwako kabla hujafika pale madhabahuni. Yameshaingia ndani mwa yule nabii au mchungaji. Yanatoa taarifa kwa yale mapepo makuu aliyoyabeba yule nabii aliyofungamanishana nao mkataba kule kuzimu. Yanatoa taarifa kupitia frequency ya roho wa kipepo. Yanaanza kusema huyu mama alienda kanisa fulani.
Naota ndoto mbaya sana. Ndoto majitu kama majini, nguvu za giza, vitu vinakukimbiza, vinakuja kuwa na wewe kimapenzi sana kabisa. Unaota hivi vitu. Wewe una dada yako una
Historia yote toka unakuwa, toka unanyonyeshwa, toka unakuwa unasimuliwa na wazazi, unaenda hospitali, unaumwa, ulienda kanisa fulani, yatatoa historia yote ndani ya mwili wa nabii huyu, yale mapepo aliyoyachukua kule, ambao nimekuambia ni mapepo makuu. Kumbuka mapepo yaliyoko ndani yako yanayokutesa ni mapepo yako chini ya mapepo ambayo yako ndani ya nabii mkuu.
Na lakini katika ulimwengu wa roho, huyu binti akili yake ina uwezo wa kufanya kazi, biashara, ana nyota ya biashara inayofanikiwa kabisa. Lakini tatizo, ile nyota imeibiwa, hayuko nayo tena, imechukuliwa.
Ndio maana hata mganga mwenyewe anachokifanyaga anakwambia, mama sikiliza, chukua huu mnyaa au mti, semea matatizo yako yote. Utaanza hapo wewe mwenyewe unaeleza matatizo yako yote. Unajua baba, mimi nimekuja. Waambie wakuu. Waambie wakuu wapi? Huyo ni mchezo tu wa akili. We baba, tamkia mama yangu matatizo yako yote, waeleze wazee. Wewe unadhani unawaeleza wazee, kumbe ndio unamimina siri zako zote hapo. Huyu mganga anasikiliza tu. Mimi nimekuja na shida fulani fulani, mje mnisaidie jamani, nimekuja. Jamani mnisaidie mababu zangu, nimeleta shida, nina matatizo. Mama umemaliza tayari? Anapeka mganga. Mama, nimejua shida zako, ngoja kwanza niwaite wakubwa. Anajifanya kama ni taila pale, anapandisha pandisha pale, anapandisha pandisha pale, anapandisha pandisha, akisha pandisha pandisha pale ataanza kuelezea yale yale ambayo ulikuwa unaelezea hapa. Akili yako imevurugwa, kumbe umempa siri wewe mwenyewe, umemwelezea pale pale ulipokuwa unatamka. Ni kwa sababu tu wazee wamekuja. Utashangaa hapa anabadilisha sauti, tumekuja sisi ni Wapemba, sisi kutoka Zanzibar, sisi kutoka Walabuni. Wewe mama umekuja na tatizo fulani, wewe kweli umesahau kwamba ulitoa siri zako zote. Utasema ndo mganga kaniona. Ndio mama umekuja. Ndio wakubwa. Nimekuja. Ndio wakubwa. Jamani mnisaidie. Toa hela ya mababu, kachukue mbuzi, kachukue damu ya mbuzi, kachukue damu ya kondoo, mkojo wa sisimizi, imekwenda imerudi. Utaambiwa masharti ambayo haeleweki. Siri zote umeziporomoa, akili yako hapa imeshafungwa, imekamatwa. Na unajua mganga ameniona. Mchezo wa kishetani. Sasa ndivyo alivyo yale mapepo. Anaeleza yote yule mama. Akishaeleza yote, nataka nikwambie hivi. Yule mchungaji, yule nabii anakuwa ameshajua maisha yako, historia, jana ulianguka wapi, jana ulitamka nini, jana uligombana nini, anaeleza. Anaanza kukuambia,
Naachilia moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu ikutakase kabisa, na nakupulizia pumzi ya uhai kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo, ndio, kuanzia tarehe ya leo, majini yote yaliyowekwa ndani yako ili uteseke, ili uteseke, ninayaamuru yote Yaondoke yote.
Baba, mfungue huyu mama. Mama, nimeona, nimeonyeshwa wiki fulani hivi mume wako alitamka kitu fulani. Ni kweli sio kweli? Ni kweli baba yangu. Ni kweli, nisaidie nabii. Mmeona? Na ngoja nikwambie hiyo clip utaiona hapa. Mama, ninaona. Ile wiki ijayo mama yako alikuwa haumwi, alikuwa anaumwa kabisa, alikuwa anaumwa baba. Zile roho ni za mauaji. Mama yako ina maana alitakiwa kufa wiki iliyopita. Ni kweli baba, umeniambia ni kweli. Ninamjua mama yako, mimi ninamjua, nilishawahi kumuona. Tulishawahi kuonana na wewe? Amna, kwa kweli. Wewe nabii nisaidie, nisaidie. Kumbe ameshaeleza ripoti zako, jana ulilalaje, ulimsukuma mme wako kitandani ukampa kipepsi, alipokugusa tu hivi ukampa kipepsi, alipofanya hivi ukampa kipepsi. Yote unaelezwa. Tena ukielezwa mpaka masuala ya kitandani ndio unasema oh my God, huyu ndio nabii kabisa jamani. Ya Rabbi. Unapiga na magoti, baba ni kweli nilimpiga kipepsi aliponigusa mme wangu, ninamchukia. Hiyo ni roho ya mauaji. Hiyo ni roho ya mauaji iliyoko ndani yako. Na Bwana amesema ili kusudi upate kuondolewa hiyo roho ya mauaji. Mama yangu, nataka nikwambie kwamba hivi Bwana wa mbinguni amesema ujiungamanishe na sadaka ya shilingi milioni 20 ili matatizo roho ya mauaji iliyokutesa kwenye maisha yako iishe. Tasema utaangalia nifanyeje roho ya mauaji, utaenda kuangalia kazini, nilipewa mshahara milioni zangu 2, milioni 3, utakusanya, utakopa, utakwenda, utakopa, utakopa, utampelekea nabii kupanda kujiungamanisha na sadaka. Ulivyo mjinga utaona kama nabii kaniona, kumbe mchezo wa kipepo. Alafu ngoja nikwambie pale sasa, haya mapepo unatoa hiyo hela, hiyo biashara inafanyika, imemalizika, umeelezwa matatizo yako yote, ana unaambiwa kamlete na mme wako, na huyo mme wako njoo naye. Na yakitaka kukuharibia zaidi anakuambia huyo mme uliye naye sio sahihi, muache, kwa sababu yameshatengeneza ubongo wako. Utakubali tu kweli mme huyu sio sahihi, sio chaguo langu, utamwacha. Ukifika nyumbani ni kipepsi, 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 umeambiwa na nabii. Na ndio maana unamuona pale kwa nabii mkuu, mwanamke ameenda amechora tattoo kwa sababu ni nabii, anamwambia amempa na 500,000. Badala nabii mkuu atetee ndoa ile ya yule mama, anachangia kumpa nguvu yule mama, ndoa yake iharibike. Ni hatari. Unaona huo mchezo? Sasa haya mapepo anaanza yule nabii, oh, niende nisiende? Nenda profeti, naenda mpaka Shinyanga. Shinyanga, kitovu cha tumbo lako kiliwekwa pale. Ni kweli sio kweli? Ni kweli baba, nilipozaliwa nilienda kutupia kitovu changu pale Shinyanga. Nilipozaliwa hivyo, nimeenda mpaka Ulaya, nimeenda Ulaya, nimeenda Ulaya. Babu yako kizaa babu yako alifia Ulaya. Ni kweli sio kweli? Ni kweli, alikuwa gepo ndugu yangu kule Ulaya. Sasa huyo ndio anafuatilia roho za kuzimu zinakufuatilia. Sasa hapa anasema jamani, nimtoe huyu mama, nimtoe kwenye shida, nisimtoe? Mtoe profeti. Oh, haleluya. Oh, profeti. Na yeye hapo tayari waumini wote wanaamini mchezo mzima umefanyika, mapepo yameshafanya kazi yake, michezo imefanyika, usela umefanyika, nguvu za kiroho zimefanyika pale za kipepo, akili za watu zimeshakubali tayari hapo, nabii ameona. Sasa kinachofanyika, anasema sasa, mama, piga magoti hapa, weka sadaka yako hapa. Wewe wiki ijayo nenda kwenye benki, utaenda kuvuta hiyo sadaka mama, sawa? Utaleta hiyo, utaleta, utatuma kwenye M-Pesa, sijui kwenye nini. Sasa njoo. Aje nikwambie. Anasema sasa, nyinyi mapepo, kuanzia leo mimi ni nabii wa Bwana, ninawaamuru chomoka ndani yake. Sasa utashangaa hapo yale ya mapepo yaliyoleta taarifa kwa nabii mkuu. Kumbuka kuna roho zinawasiliana. Kwa kweli wewe nabii ni nabii wa Bwana kabisa, tumeona wewe, tunaondoka, hatutarudi tena, tunaondoka, ulitutesa, ulitutesa, sema sijui ni nini. Anapa na kuhojiwa, unapa mic, yanazungumza uongo wote, yanawadanganya kanisa zima. Huyu mama tulikuja tumuue, tulikuja tumtese, alilogwa na ndugu yake, alilogwa na shangazi yake, alilogwa na mume wake, alikuwa sijui nini. Yanazungumza uongo, yanafitinisha kanisa. Alafu sasa mimi kama nabii mkuu leo ninawaamuru nyinyi mapepo, aya chomoke kwa jina la Yesu. Huyo mama unashangaa pale amedondoka. Alafu nabii anasema Kafunguliwa huyu. Haya, anakuita jina. Haya, wewe Jessica. Abe. Unakuwa kama umetoka kwenye utaira taira. Yale mapepo sio kwamba yameondoka, hayaondoki. Yanatii nguvu, yananyamaza, yanakaa ndani. Kwa sababu haya mapepo yaliyoko ndo kazi yake, yanatiisha yale mapepo makuu kwenye mkataba, yananyamaza. Yakisha nyamaza yale mapepo makuu, yale mapepo madogo yanakaa na wewe ndani miaka nenda rudi, kwa sababu hapo sasa yameshakuinda, yamekupeleka kwenye hilo kanisa, umeshaamini kila kitu kwenye maisha yako, na yenyewe hayatakusumbua. Utaanza kuishi maisha ya raha, utaanza kuishi maisha ya raha, na kuna wakati yanakuchezea mchezo, unahangaika, yanakubeza, yanakupelekesha, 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 unarudi tena kwa nabii. Nabii, niombe. Kila siku utakuwa ni wa shida hivyo hivyo, yanakutesa, yanakurudisha pale pale. Na yatakapoona umehubiriwa mahala fulani ujumbe fulani wa kukuondoa hapo, yanaanza kukutesa, yanaanza kukutesa ili kusudi urudi pale, ukae pale mpaka uzima wa milele uje, usiingie mbinguni. Na ndio waliotekwa wengi pale kwenye makanisa ya miujiza na mitume. Kwa hiyo sio kila muujiza unatoka kwa Bwana. Nimetoa fafanuzi leo kwa sehemu ndogo ili kusudi wewe usije ukaniona kama mimi nakurupuka. Najaribu kuongea na jambo la mwisho. Mimi nimetoka kwenye ibada hizo, na mengine haya siwezi kuyaongea hapa kwa sababu ni kutunza heshima ya kibinadamu. Mengine hatuyaongei, ila naongea hapa, mengine ninayahifadhi. Mungu akusaidie kuelewa kwa njia ya neno lake. Sio kila muujiza ni muujiza. Sio kila muujiza unatoka kwa Bwana. Sio kila baraka inatoka kwa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.